Idara ya uchangiaji damu katika kaunti ya Bungoma inasema kuwa kaunti hiyo inahitaji zaidi ya vifaa vya kupima damu 1300 kila mwezi ili kusaidia katika kutekeleza shughuli hiyo.
Kulingana na Moses Wetaya kutoka sekta ya utoaji damu katika kaunti ya Bungoma, kaunti hiyo inahitaji zaidi ya vipimo 1300 vya damu kila mwezi ili kutosheleza hitaji lililopo kwa sasa.
Tunashukuru sana Huduma Center kuhakikisha kwamba umejitokea kutoa damu na watu wetu wanaendelea kuishi. So as Bungoma County tuko target yetu kwa mwezi ni 1300 units. Those are 1350 pints of blood that we need for one month. So as the session continues, we urge all citizens wajitolee na kutoa damu.
Aidha, amewahimiza wananchi kukumbatia usafi wa miili yao ili wasipate magonjwa ambayo yataharibu hadhi na ubora wa damu yao.
We are donating blood because of patients who are in need of blood. These are cancerous patients, sickle cell patients na malaria, especially Western Kenya. Watu wetu wanaathirika sana na malaria, na watu ambao wamepungua na damu kwa sababu ya malaria wanahitaji damu. Then Western pia tuko na shida ya sickle cell, selimundu kwa Kiswahili, wanaishi kwa sababu ya damu. So wakati unatoa unit moja yako hiyo inaokoa maisha sana. Au wenzetu wanaishi kwa sababu ya damu yetu ambayo tunatoa.
Kwa upande wake, mtaalamu wa afya katika kituo cha Huduma Center mjini Bungoma, Moses Wekesa, amesema kituo hicho kimeweka afya ya umma kama kipaumbele katika kupeana huduma kwa wananchi.
Na leo tumejitokeza ili tuweze kufanya huduma za kutoa damu kwa staff na pia kuhamasisha wananchi ili waweze kuchangia damu, kwa sababu kuchanga damu ni njia moja mwafaka ya kuweza kuokoa maisha. Siku ya leo, kulingana na timu yetu ya huduma, sisi kama wanabungoma tumejiunga na Huduma Center zingine zote nchini ili ziweze kuchangia damu kwa wananchi.
Nikiripotia runinga ya CBS kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Timothy Wekesa.